Mtu anataka kuchukua robot yeyote ile, mfano mtu anataka kuchukua robot wa ngapi? Robot anaitwa electric motor. Hii hapa anaitwa electric motor. Hii robot anauzwa kwa shilingi 120,000, ambapo kwa siku daily akizunguka anakurudishia shilingi 6,000. Ina maana kwamba faida nzima inakuja ndani ya mzunguko mmoja, ama mpaka robot huyu aweze ku expire, ina maana kwamba atakuwa ameshakupa shilingi 900,000. Can you imagine, mtu ameweka 100,000 then anapata 900,000. Kwa hiyo basi tuangalie, je, namna gani ambavyo unaweza ukalicharge. Ukigusa kwa upande wa recharge, ita load. Baada ya kuload utaweka amount, mfano naweka amount hapa, nitaweka amount 120,000 engeni. Baada ya kufanya hivyo, nitachagua namba ya malipo, namba ya malipo. Kuna njia zifuatazo: kuna Mixx by Yas, kuna Vodacom, kuna Yas, kuna Mixx by Yas tena pia kuna HaloPesa. Ukiangalia bila kupoteza muda, ukipagusa pale kwa deposit now, ukipagusa hapo ita load hivi. Hapo wamekuwekea namba ya malipo. Namba ya malipo ndio kama hii hapo unaiona hapa. Namba ya malipo ni hii hapa, utaikopi vizuri and then utaenda kuipaste pale katika upande wako wa nini, katika upande wa kufanya malipo. Hakikisha namba unaipaste vizuri na hawajaonesha jina kamili kama inaenda kwenye namba gani, lakini namba kama ukikopi vizuri automatically itasaidia. Mfano ukishatuma pesa hapo, utachukua ile muamala wako uta screenshot. Baada ya ku screenshot, utakuja ubonyeze hapa kwenye hii upload hii, utaibonyeza kwenye upload hapa, upload strip hapa, kisha pabonyeza itaingia kwenye upande wa picha. Baada ya kuingia kwenye upande wa picha, mfano nimebonyeza, ukiangalia inakutaka uweke picha. Let's say nimechagua picha. Mfano hapa nimechagua picha, nichagua picha yoyote ile ambayo kama itakuwa ni ya muamala, and then baada hapo hivi nitapaste muamala ambao mimi nitakuwa nimeshaweza kucopy kwenye upande wa message ambao nitakuwa nimeweza kutumia ule muamala ambao unasema kwamba umefanikiwa kutuma kiasi fulani kwenda kwa mtu fulani. Sasa namba kisha inakuwa ni hii hapa, then nitaicopy hiyo, nitaiweka hapa. Nishaweka, ina maana kwamba direct nitagusa pale kuandikwa I have paid hapa, nitagusa pale kuandikwa I have paid, I have made the payment. Kwa baada ya kufanya hivyo automatically itarudi kule upande wa recharge, itarudi upande huu hapa and then nitaenda palikoandikwa ama kuandika hii ishara hii hapa kuweza kujua kwamba ni kiasi gani ambacho nimeweza kukideposit. Ukifuatilia hizi ni recharge records, hizi ni recharge records ambazo unaziona hapa kama kuna 500,000, 300,000 na elfu ngapi, hizo zote ni recharge records ambazo direct tayari kama ile itakuwa bado basi itakuta imeandikwa review ama iko under review. Kwa hiyo hiyo ndio njia special ambayo itaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya malipo katika upande wa nini, katika upande wa Cash Trex. Asante tena Bongo Information Technology. Usisahau kusubscribe kama hujaelewa vizuri, rudia mwanzo video utazame tena kwa mara nyingine. Pia kama hujajua, comment hapo kwamba mimi sijaelewa chochote, nitakufundisha tena kwa mara nyingine. Shukrani.